Uncle G, nipo na wewe hapa studio, lakini tuzungumze kitu hivi, hii tabia ya marafiki kudeti na mtu mmoja. Mara nyingi imekuwa kama yani, unakuta mfano mimi na rafiki yangu wa kike, nina mtu wangu pembeni, lakini huyo mtu wangu tuna deti, lakini nakuja tu nashangaa unasikia za chini chini, lakini pia kuna bado unaweza ukajionea mwenyewe kwamba anatembea na wote wawili, yani mimi na rafiki yangu wa kike. Sasa hii tabia sijajua shida ni nini, wewe unazungumziaje hili swala? Maana tunaona marafiki wengi wanagombana kupitia hizo tabia kwamba huyu alikuwa mtu wangu, amenichukulia mtu wangu, sijui nini. Zungumza kidogo tu.
Asante sana. Mimi nizungumze kuhusu marafiki wawili kudeti na mtu mmoja. Hii haina jinsia. Kuna wanaume unakuta ni washikaji lakini wanatembea na mwanamke mmoja, na kuna wanawake wanaotembea na mwanaume mmoja, wawili ninamaanisha marafiki. Sasa hii inatokeaje? Hii huwa inaanza kwenye mazoea.
Ya mazoea Unamaanisha?
Mazoea. Yaani mazoea kwamba ni kwamba mimi kama nina mwanamke haitakiwi niwe na urafiki na shoga yake. Sio kama unanielewa? Yaani rafiki wa mke wangu au rafiki wa mwanamke wangu hatakiwi kuwa rafiki yangu, kwa sababu inapotokea mmezoeana, maanake mna uwezo wa kujikuta mnaingia kwenye masuala ya kihisia, kwa sababu kama hauna mazoea na rafiki wa mtu wako, maanake ni ngumu sana kwanza kuzungumza. Unajua kutembea mpaka kufikia stage ya kudeti, maanake hiyo huwa ina mzunguko mrefu kwamba tayari mna ukaribu na mazungumzo ya karibu. Wewe fikiria, wewe ni mwanamke, shoga yako anamfahamu mwanaume wako, hadi namba anayo, wanawasiliana muda wote.
Sasa shemeji jamani.
Sasa si ndo hapo yanaanza haya, usingemtangulia rafiki yangu, mimi kweli nilikuwa nakupenda, lakini sema ndo hivyo nilichelewa kukwambia na nini na nini. Ndo zinaanza zile, mbona hujachelewa? Sijachelewa kweli. Oh, unaweza nani? Mimi fresh.
Aise?
Tena hasa hasa kwa watu wale ambao wana pesa. Kwa hiyo mimi naona chanzo kikubwa sana huwa ni mazoea. Kwa hiyo unapokuwa una rafiki yako, hakikisha hana mazoea na mtu wako, kwa sababu muda wote anaweza akamchukua na mwisho wa siku ukalia. Na ndio maana watu wengi sana huwa hawapendi rafiki zao kuwa na mazoea na wapenzi wao, kwa sababu haya mambo ya shemeji shemeji shemeji, mwisho wa siku ndio ile wanasema shemeji ni mke na au shemeji ni mume, mwisho wa siku wanajikuta wanaingia wanafanya hicho kitu. Na kama unavyojua asilimia kubwa ya rafiki yako akishatembea na mtu wako, kuna kadharau tu atakuletea na kuona kwamba yeye ni wa maana kuliko wewe.
Yeye ni bosi.
Kwa maana wewe ungekuwa una maana na unapendwa kuliko yeye, maana yake angefanyaje? Angebaki na wewe. Kwa kwenda kwa yule anajiona yeye ana thamani kubwa, kitu ambacho huwa mimi naona ni kama tamaa tu za kimwili. Na kwa wale ambao wana pesa anaweza kama ametamani pesa alizonazo. Na ni kweli Miss Minza, unapokuwa na mpenzi, yani usiamini kwamba umempenda peke yako. Yani kuna watu wako nyuma wengi ambao wanampenda. Kwa hiyo unapompata mtu, ushauri wangu ni kwamba mtunze, mpe anachohitaji, anachostahili kupewa kutoka kwako, ili abaki na wewe. Kwa sababu unaporuhusu ambacho angekipata kwako aende kukipata kwa mwingine, mwisho wa siku tayari mahusiano yamekufa. Kwa sababu mfano rafiki yako anapokuwa ana mawasiliano makubwa kuliko wewe, maana yake thamani yako inashuka. Naona yule ambaye anatoa mawasiliano makubwa, yeye ndo ana maana kubwa sana, kwa sababu kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Mnapoanza mahusiano, mawasiliano yanakuwa makubwa, ila mnapozoeana mawasiliano yanapungua. Kwa mawasiliano ya penzi jipya huwa ni matamu kuliko penzi la zamani kabisa.
Penzi la zamani. Kwa hiyo marafiki wafanye nini sasa ili kutoa hizo changamoto, kwa sababu tunaona watu wanapigana, mnarushiana maneno mitandaoni, sijui nini nini, mara ndo kutoleana siri, amekuacha sijui kwa sababu hii na hii, wewe huwezi hiki, sijui nini, lakini pia na nyie mnachangia.
Kwa sababu wewe unajua kabisa mimi ni yule ni rafiki yangu, lakini bado na wewe unatembea na mimi, unaenda na kule.
Ndo nilipojibu hapo nikasema kwamba inaanzia kwenye mazoea walionayo. Unajua mimi Miss Minza, kiukweli, mfano kama wewe ni mwanamke, ninapokuja kwako utakachonijibu ndicho kitafanya niendelee kukutafuta au nisiwe na mazoea na wewe kabisa. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba mazoea hayatakiwi. Ndio maana mfano kama mimi, marafiki wa mke wangu wa kike ni ngumu sana kukuta mimi na namba zao. Yaani natakiwa mazungumzo yangu iwe ni salamu, na kama ni mazungumzo basi tuwe tuko na mke wangu, yani tuko pale wote, labda kaja nyumbani, lazima nitamuongelesha. Nipo na mke wangu tunatembea au tumekutana barabarani, shemeji za saizi salama, ile limeisha. Lakini ninapoanza haya, shemeji jamani, mbona leo umependeza, si umefanyaje?
Unatafuta mengi.
Kinachofuata hapo, ushemeji tena unakufa, mnakuwa wapenzi.
Asante sana. Asante yako. Jamani mtazamaji, mazoea yapungue au yaachwe kabisa, kwa sababu amesema yaachwe kabisa kwa sababu yanapelekea vitu au hizo changamoto kutokea.
Yapungua, yaachwe, yaachwe kabisa.
Sijui wewe una wazo gani? Usisahau comment hapo, lakini pia kushauri tufanye nini sasa tunapokuwa kwenye mahusiano. Sisi ni marafiki na unakuta tunatembea na mtu mmoja bila kujijua, tunakuta tunachukua maamuzi makubwa na mabaya zaidi. Wewe una nini cha kuzungumza?